Karibu mpenzi mtazamaji wa Talent TV, ni kusogee vichwa vya magazeti, habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti leo, ikiwa ni tarehe ya 28 mwezi wa 12 mwaka 2023. Ni na gazeti la Uhuru, Majira, Habari Leo, Jamvi la Habari, Nipashe, lakini pia Mwanaspoti tutakuwa nayo pia kuangalia kuangazangaza kwenye habari za michezo na burudani, lakini pia Nipashe kwenye habari za michezo pia tutakuwa nalo. Tukianza moja kwa moja haraka haraka kwenye gazeti la Mwananchi, habari ambayo imepewa kipaumbele inasema mamlaka ya DPP mjadala, lakini pia habari nyingine inasema taharuki wa windaji wa kigeni kuua mamba mkubwa, serikali kulipa kitita ikikwama kesi ICSID. KKKT yaitosa uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari hii utaipata kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine pia utasikia na kuzipata pia inasema dola ilivyotikisa shughuli za kiuchumi nchini. Lakini pia ajali Zambia iliyoua 12 wamo wa Tanzania. Na nakala yako hii utapata pia kusoma habari nyingine. Nikiangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii nasema kesi ya Gekul yaibua gumzo, yateka hisia kotini, DPP akosolewa kuifuta, walalamikaji waandaa rufaa. Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Lakini tishio mgomo NHIF hospitali binafsi kukaa meza moja. Habari hii utaipata pia kwenye ukurasa wa tatu gazeti la Nipashe. Lakini mageuzi siku ya 37, madarasa nyasi hadi majengo ya kisasa. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari, Jamvi la Habari, twenzetu mbugani. Habari zilizopewa kipaumbele nasema masaa wa Bongo waonekana hifadhi wakishiriki na kufurahia utalii wa ndani. Manara ajivinjari na mke wake mtarajiwa, huku Woya akila bata na wapendwa wake. Wadau utalii wa wapongeza kujivunia vya ndani, lakini Woya atamani maisha yake yawe hifadhini, kuwaonea wivu wanyama wanaofaidi hali nzuri ya hewa. Habari hizi utazipata pia ukurasa wa 4 Jamvi la Habari. Lakini habari nyingine, magazeti nyingine haraka haraka, Habari Leo, habari zilizopewa kipaumbele, tishio jipya dawa za kulevya. Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Lakini DPP kutoendelea na kesi ya G-Col ama Gekul ama GEKUL aliyemshtaki kukata rufaa. Habari hii ukurasa wa 3. Ajali ya ua wa Tanzania wakitokea Afrika Kusini. Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Aina mpya za tani mbili za kamatwa zinalevya watu milioni 76. Mtaalamu atoa neno watuhumiwa 7 wadakwa. Habari hii utaipata kunako pia ukurasa wa pili kuhusiana na tishio jipya dawa za kulevya. Lakini diploma waongezewa program za kipaumbele HESLB. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Lakini pia waathirika Hanang waanza kupimiwa viwanja. Habari Leo gazeti hilo kinunua utapata habari nyingi ndani huko kwenye gazeti hilo. Lakini gazeti la Majira nikilikamata haraka haraka, fikra za Rais Dr. Samia Suluhu sasa zaanza kubadili vijana kupitia ufugaji. Habari hii utaipata ukurasa wa 10. Lakini watahiniwa 4166 kufanya mitihani wa usajili kesho. Waziri awataka wajasiriamali wilaya kati kuitumia vyema eneo la Karakana. Lakini pia Urusi nako tunaambiwa huko imeshambulia kituo cha treni kilichofurika watu. Habari hii utaipata ukurasa wa 19. Samia afanikisha kunaswa mapapa saba. Ni wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya walikuwa na kilogramu 3182.
3182 miongoni mwao walikuwa wanafuatiliwa nchini, duniani pia huko. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo. Lakini Morogoro na Tanga wapewa kipaumbele kulima karafuu. Nunua nakala yako Majira, gazeti huru la kila siku. NHIF kukutana na mwenye hospitali. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 4. Gazeti la Uhuru, habari ambayo imepewa kipaumbele, mtandao kufuru wauza heroin. Lakini pia Gava wataka viongozi kuwatambua wazee CCM. Kilogramu 3182 zanaswa Dar es Salaam, Iringa. Kati ya hizo kilogramu 2180 ni dawa aina ya methamphetamine. Lakini pia mamlaka yaeleza dawa hizo zilikuwa zimefungashwa katika vifungashio vya bidhaa zenye chapa za kahawa. Sawa. Kuna nakala yako hii basi utapata habari nyingi. Mabalozi wasaidia mifuko 1000 ya saruji Hanang. Lakini pia mwananchi amsaidia polisi pikipiki kulinda raia kijiji. Ukipata habari hizi basi ni kulinunua gazeti la Uhuru. Gazeti la Wamachinga, habari ambayo imepewa kipaumbele ni jinsi DCEA ilivyonasa tani 3 dawa za kulevya, wasafirishaji watumia mbinu mpya ukizifungasha kama kahawa na chai. Sasa 7 wakamatwa kwa kuhusika na dawa hizo, wakiwemo wawili wenye asili ya Asia. Lakini anasema mahakama yafuta kesi ya ukatili dhidi ya Gekul. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili. Kwa hiyo ukinunua nakala yako mambo yatakuwa ni vizuri kabisa. Lakini ukisoma haraka haraka gazeti la Mwanaspoti, habari za michezo na burudani, unaambiwa kocha ASEC Sankara aende Yanga, Benchika ageukia wazawa, Simba sasa atoa masharti mazito, Mapinduzi kinawaka Zanzibar leo. Lakini pia anasema Mlandege atakipiga dhidi ya Pania ya agiza wapi. Ratiba ya Mapinduzi, mambo ya ni Mlandege, Azam, Vitalou na Chipukizi. Hapa majira ni saa 10 jioni kwa saa 2 na dakika 15 usiku. Lakini pia huku anasema I am so happy. Striker huyo wa kimataifa Denmark alishangilia kwa nguvu sana kutoka pale Manchester United. Sawa. Lakini leo pia Alhamis kuna mchezo wa Arsenal dhidi ya West Ham United ni saa 5 usiku na dakika 15. Unaona nakala yako pia utakutana na habari nyingi kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Singida Fountain Gate ya fukuza tena kocha. Kocha gani huyo? Endelea kununua nakala yako Mwanaspoti, utasoma habari nyingi. Hapa wanasema gazeti pia la Nipashe Mwanga wa Jamii, Yanga ya mnasa Mkamerun yamsainisha mkataba wa miaka 2. Ni mapendekezo ya nani? Habari hii pia ukiisoma kupitia gazeti la Nipashe utapata habari nyingi. Benchika kujenga timu Mapinduzi Cup. Haya bwana. Hizo ndo habari ambazo zilikuwepo leo, nilikuwa nazo kunako magazeti ya leo. Gazeti la Nipashe, Mwanaspoti, wa Machinga, lakini Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, Jamvi la Hawa Habari, lakini pia Nipashe na gazeti la Mwananchi. Mimi sina la ziada, langu jina Ali Mshana. Tukutane tena kwa saa mwingine. Asante